Yes, left out. Mkali Eric Omondi kwa sasa hivi amehamishia kabisa fujo zake kwa mapromota. Mchekeshaji msanii maarufu wa vichekesho nchini Kenya Eric Omondi ameweka masharti magumu kwa mapromota na waandaaji wa matamasha ya muziki nchini humo watakapokuwa wakiandaa matamasha na hafla mbalimbali kuanzia 2022, yani mwaka huu. Eric Omondi amesema wasanii wote watakaoalikwa kwa kutumbuiza matamasha lazima walipwe kiasi kisichopungua asilimia 75 ya kiwango cha pesa walichokubaliana kabla na asilimia 25 iliyobaki siku ya tukio husika, yani watakapomaliza show. Aidha, Eric Omondi ameorodhesha idadi ya wasanii wa daraja A ambao kamwe hawapaswi kulipwa chini ya shilingi 600,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 12 kwa kila onyesho moja, huku pia akiweka kundi la wasanii wa daraja B ambao kwa mujibu wake wanapaswa kulipwa kuanzia shilingi 450,000. Wasanii wote wa daraja B lazima walipwe si chini ya shilingi 450,000, yani Ethic, Trio Mio na kadhalika. Matukio yote lazima yawe na headlines na wasanii wa Kenya, iwe Beyonce anatumbuiza au la, usalama lazima utolewe kwa wasanii wote, aliandika Eric Omondi, au sio? So vurugu zake sasa hivi bana, mkali huyu amehamishia kabisa kwa mapromota na ameona kwa sababu wasanii hawapewi hadhi ya kutosha, so akaona pia bora aongeze ule uthamani wa wasanii. So wewe unahisi yupo sawa ama amekosea? Drop comment yako hapo chini ili tuendelee kusoma na kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy, mtu fulani vimeyusho. Usahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Sana out aye.